Habari gani mwanafamilia wa Together Online, wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. E bwana, tuko na Harmorapa.
Mzee wa kutembea na upepo.
Harmorapa naona tena kajitokeza kwenye hii issue, anaona hii na upepo hii.
Watu wana mama wanacheza na fursa tu. Hali ilikuwa imekaa mtandaoni pakuwa pametulia fulani hivi, kwa hiyo watu wakiona kwamba upepo na kutembelea, kwa sababu sio mmoja tu, hili swala unajua halijaongelewa na mtu mmoja, ni watu tofauti tofauti wameweza kuguswa, wameguswa hasa na kilio cha Wema Sepetu baada ya kupost kuingia live akaanza kulia, na anayemlilia ni Aristote, nimekosea nini, nimefanya nini nini.
Yeah. Na kuanza kulia
Kwa hata Aristote pia sasa hivi baada ya kuona hii video naamini kuna kitu kinaingia yani lazima kabisa.
moyoni mwake,
Hata anaweza sio yeye, lakini mke wake pia kaiona hiyo video akasema, sasa mbona kuna mfanyia hivi? Mbona kuna muongea hivi? Sasa muache.
kwa sababu mke wake ni mwanamke,
Pia ni mwanamke ya. Kwa hiyo lazima
anaweza akachukulia maumivu alionao Wema Sepetu yaingie moyoni mwake, alafu
kama ya kwake ya. Kwa hapo unaweza kukuta akashapigiwa simu na watu, mambo umezingua mwanangu. Kwa hiyo sio vizuri, mwanamume hata msamaha, mfanye hiki na hiki.
na Watanzania walivyo ajabu, inawezekana akawa anatuhumiwa Aristote matusi, akaenda kwa mke wake Aristote, mwambie mume wako,
Ya lazima akiposti, kwa mfano kama asipoposti akaposti mwanamke, anaweza kashambulia mwanamke ambaye hana hata hatia pia. Kwa hiyo naamini kwa situation hii watu wengi sana wameweza kuliongelea, hata mke wake pia atamwambia acha.
mwambie mume wako, acha
Hata kama unaongea basi ongea tu vitu vingine.
acha,
Kwa unakuwa unakosa vitu gani vya mume wangu vya kuongea? Unaweza kuongea vitu vingine usio unaongelea, una sema mtoto watoto anali. Unajua watoto wa kike tuna mioyo midogo, mtu anaweza akaamua kujiua, kwa sababu depression, msongo wa mawazo.
unajua
Akasema kwamba sasa hapa mimi nina thamani gani? Mbona kila mtu ananiongea si nini? Baadhi unaona kama vile hauna mfariji yani. Kwa mimi sasa inaonekana mimi ndo kituko yani, sio? Mtu anaamua kufanya mambo ya ajabu sana.
ya, kwa sababu yeye hapo katika akili yake anaweza akaona sasa labda mimi ndo nishaonekana wa ajabu Tanzania kwa mastaa, mimi ndo naonekana mtu ambaye nishafulia nishaishiwa kwa mastaa.
Yeah. Kama sina issue yoyote, sina mitikasi yoyote, kwa maana yake.
E bwana, hapa tuko na Harmorapa, yeye pia ameweza kuibuka na lake bwana. Ameposti video ni akiwa analia, anasema Aristote umenigusa kwenye moyo, cheza na yangu zingine,
Watu wanatembea na upepo jamani.
sio unamchezea Wema Sepetu.
Sasa Harmorapa naye jamani.
Tumesikiliza hapa Harmorapa, tuangalia video.
Wewe Aristote, na umeugusa moyo wangu. Oh, kumwambia Wema ana request mami. Na umeugusa moyo wangu kabisa. Yaani sidhani kama hata Wema ameumia jinsi ilivyoumia baada ya kusikia unaongea hivyo Aristote.
Pole Amo, pole. Pole sana.
Man.
Pole sana. Najua umeumia, pole sana, pole sana. Pole sana. Pole. Ndio binadamu, utafanyaje sasa? Da, umeumia sana Amo aisee. Pole sana mwanangu, pole.
So kama ambavyo tumetoka kuangalia, unamwona Harmorapa anavolia, eh? Harmorapa analia, anasema
Pole sana. Najua umeumia, pole sana, pole sana. Pole sana. Pole. Ndio binadamu. Da, umeumia sana Amo aisee.
Harmorapa anajisahau.
hapo jamani, ndio kwa ameumia sana.
Pole sana.
Jamani, hebu tuangalie tena kwa mara nyingine hiyo video.
Wewe Aristote, na umeugusa moyo wangu. Oh, kumwambia Wema ana request mami. Na umeugusa moyo wangu kabisa. Yaani sidhani kama hata Wema ameumia jinsi ilivyoumia baada ya kusikia unaongea hivyo Aristote.
Pole Amo, pole. Pole sana. Pole sana. Najua umeumia, pole sana, pole sana.
Pole sana. Pole. Ndo binadamu, utafanyaje sasa? Da, umeumia sana Amo aisee. Pole sana mwanangu, pole.
So kama vile tumetoka kuangalia comment za watu.
Watu wana matatizo sana.
Harmorapa.
Watu wanatembeaga na kiki. Harmorapa ni mzee wa kiki.
Au Harmorapa au nani? Au swala? Sijui swala, sijui kilivumaga kipindi kile cha Bastora.
Sije okay, alipokimbiaga. Okay.
Sijui swala, sijui ama swala.
Kwa hiyo maana yake
Ila sasa kwamba hii nchi bana uhuru umeshapitiliza kiasi.
mtu anajisikia tu yani. Wanatafuta kitu ambacho kina trend, wanapita nacho, wanatembea nacho. Kwa hiyo mimi kwa hali anavua shati anatupa chini.
Unaona anavua hadi nguo.
Kwa hali mimi naamini Aristote kwa hali hii. Kwa sababu kila mtu shangaa, Aristote, Aristote. So Aristote anajisikia vibaya sasa hivi. So, kwa hiyo hamna.
Hii ndio nishazoea. Mkwani mara ya kwanza kuna kutusiwa.
Yani sasa kuwa hivi yani kuwa yani unajua kwa sababu yako afu wote unakuwa na laumu nini nini.
Mtandao kucharuka fulani.
Kwa hiyo sasa mwanangu akamwambia nimeenda kinyume. Ashagaongea sana. Unajua unaposikia ile siku za mwezi ni 40, umefanya vitu vingi lakini siku moja tu unakuja hata kiba kitu kidogo na kamatwa. Kwa hiyo hapo unakuta ashagaongea saa vitu vingi, wasanii tofauti tofauti ashagaongea, kina Mwijaku, kina nani wa nani.
Unajikwa.
Huwezi kulinganisha msanii Harmonize na Diamond. Kwa hiyo nafikia hatua sasa kama tu kawaida kwako mmiwaga mzee kupiga story nini afu napita zangu hivi. Alafu mwisho wa siku nakuja natokea sasa kama hiyo, wanaanza kusema kwa hiyo mwanangu yani sasa yani umeona kama vile leo hali ya hewa imebadilika sana. Wanasema leo Aristote umeamua kumliza madam kabisa.
Sema hiyo hiyo tunasema ni kujikwaa katika kazi.
Okay.
Aristote akajikwaa. Kwa sababu ni kawaida yake kusema, lakini hapa kajikwaa.
Kwa hapo hajajikwaa, kumbe kama ni kawaida yake kusema alafu tena kajikwaa.
Takiwa
Yaani ingekuwa emergency.
ni kawaida yake kusema ila hawauzi watu. Yaani anawasema watu ila hawakeri watu.
Yaani
Ila hii kamkera maana kajikwaa.
huwa anawakera sema hakuwahi kujitokeza akalia kama alivyolia sasa hivi watu wakamuonea huruma madam wakasema hey, hii madam analia kwa sababu ya Aristote. Kwa hiyo maana kama angepotezea hata Aristote asingeweka chochote. Watu wangeona burudani.
Sasa kina Tanasha wamesemwa sio wazuri, hawana kiuno, Zuchu amesemwa.
Si hawakulia. Si hawakulia. Hakulia, hakuandika sehemu yoyote.
Asi ndio maana anasema huyu kwa Wema amejikwaa.
Ameongea ila Wema sasa amereply. Kureply kwake amelia. Sasa kile kitendo cha kulia ndio watu wakamwonea huruma kwamba da. Kwa maana yake yani sababu ya Aristote hadi mpaka amemliza madam. Kwa hiyo hicho ndio kitu ambacho watu wakaanza sasa kuwa wanafanya mpaka watu wengine kina Harmorapa wanajitokeza, wanafanya vitu vya kuchekesha nini, lakini sio kuchekesha. Madam yeye ana huzuni, kaumia. Lakini mimi naamini Aristote ni mtu mwenye busara, ni mtu ambaye anamuelewa pia, alafu ni lazima atamtafuta amuombe msamaha, anaweza akaenda moja kwa moja akamwambia naomba nisamehe nini, alafu akapiga na akachukua na video akaja akamwambia mlitaka ni madam anichukia Aristote, mzee wa vikao.
Anaweza kumtafuta. Ila mmeshindwa
Ameshindwa. Kwa hiyo afanye tu kumuomba msamaha. Kwa mimi yani kwa upande wangu mimi naweza kumwambia Aristote kwa sababu umeona kama hivi watu wameanza imekuwa kama vile ni issue, kama vile issue fulani kubwa sana, basi fanya tu kumuomba msamaha.
Yaisha. Kwa sababu unaweza kusema bwana mimi nilikuwa nasema tu kama kusema.
Japokuwa sio kitu kibaya sana. Japokuwa ile issue sio kubwa sana kivile. Ya kwamba tu huna pesa alafu unajijua mwenyewe. Yaani mimi kuniambia kwamba huna pesa, alafu nikajijua mimi najijua kwamba sawa kweli sina pesa, au mimi huyu anasema sina pesa, mimi najua mimi nina pesa. Hiyo sio issue kubwa sana. Iwezo watu kama hii sababu angekuwa ametukanwa kwa tusi jingine kabisa ambao ni baya zaidi, hapo kidogo tungesema sasa hapo amezingua sana.
Sasa kwamba kuna nini tena jamani, huyo mtoto mjinga. Kwa sasa kwamba generator likizima nchi italipuka hii. Kwa sasa imecheka Aristote ndio mwaka huu ni wake se, maana ndio kichwa cha habari. Haya bwana.